God amenionyesha celebrities watakufa vibaya sana, by the way, vibaya sana if we don't change. You see, on the 28th of April nilikuwa ni launch my new music inaitwa Zuchu. So I was to launch my new song inaitwa Zuchu, na mimi na timu yangu, management, producers, tulikuwa tushapanga kila kitu, tumeupload ngoma kwa streaming platform zote, tumequeue kwa YouTube ikuje by the 28th of April saa 6 kamili mchana ikue out. So on the 27th nikasema, ah, nimeaso sana about hii ngoma, wacha nilale mapema leo, nilale mapema leo so that at least niamke nikiwa fresh on the 28th, sababu unajua mziki inataka concentration, especially saa zile una release, unahitaji time ya kuengage watu, ma DJ, ma presenters, ma fans, wasanii wenzako wakusaidia kupush. So unahitaji kuwa in your right state of mind na ukuwe fresh. So nikadecide hiyo siku, normally mi hulala saa 9, saa 10, eh. Siniulize inafanyaga nini, but mi hulala saa 9, saa 10 normally za usiku, but on that day nililala by saa 5, nilikuwa nishaenda kwa bed. So kwenda kulala, my body was tired, my mind was tired, my body was tired. So I think 10 minutes hivi nilikuwa nishaenda, nisha doze. But now kitu ingine, huwaga mi si mtu wa kuota. I don't dream. I think nikijaribu kukumbuka kidogo, I think mara mbili tatu hivi ndio naweza kumbuka nimeota ile kitu nakumbuka. And even so, hizo vitu niliota hizo, all those times zenye niliota, nakumbuka at some point in life zilikuja zika happen, hata kama si exactly vile niliota kwa dream, but unaonaga ile kitu yani ina happen na unasema, "Eh, hii kitu si nishaiona?" Sijui ka nisha experience hiyo kitu, yani kitu ina happen, naona kabisa hii kitu ishaini happenia before this exact way, kumbe ni ndoto uli have. So on the 27th night nimeenda kulala, I say ile ndoto nilipata, ile ndoto niliota hiyo siku, I don't know, I don't know, kitu kaa hiyo ijawahi nifanyikia. Nili dream niko katikati ya moto mingi. Unajua moto, yani imagine ocean, bahari. Unajua ocean, ukiangalia hivi ukiwa katikati ya ocean, wale watu washapanda ship, ukiwa huko katikati ukiangalia huku ni maji maji maji, yani huwezi ona anything else but maji. So imagine hiyo ocean, hiyo maji ni moto. So I was in the middle of that fire, katikati huko, but ni kama nimefloat juu juu ya moto hivi, alafu moto imejaa all over. Nikiangalia huku sioni mwisho, sioni mwisho, sioni mwisho. But now that's not even the thing. Hiyo hata sio kitu natry kusema. What was amazing about hii ndoto ni kwamba as I was looking round hii moto, nilikuwa naona faces. Ukiangalia hivi naona faces zenye na recognize, watu najua, whether personally, whether through the industry, whether watu famous tu. Yani ukiangalia hivi, cause nilikuwa naangalia, ukigeuka hivi nakumbuka niona Oga Obinna amezungukwa na mademu wengi, alafu Oga alikuwa ni kama amezungukwa na mademu kaa sita hivi, wana sink kwa hiyo moto, wanaenda chini. Alafu kwa shoulder ya Oga Obinna kuna huyu dem anaitwaga Demo Facebook, amesimama kwa shoulder ya Obinna. Sasa ni kama ile weight yake pia inafinya Obinna, anaendelea kusink, anaendelea kusink. What does that mean? Nikigeuka hivi tena naona Bahati na Diana. Naona Baha na Diana wako wawili wanacheka, wameangaliana hivi wanacheka, ni kama wanapiga story wanacheka, but now washa sink, Moto imewafikia kwa shingo hapa. So they are going down, moto imefika kwa shingo, but wanapiga tu story wanacheka, wanapiga tu story wanacheka. Nikiangalia hivi tena kando, ona Mulamwah na ona Mulamwah. I don't quite remember Mulamwah alikuwa anafanya nini, but na Mulamwah ni kama amebeba mtoto, anabembeleza mtoto. Na huyo mtoto, macho za mtoto zilikuwa red, you know? Macho za mtoto ni red, ni kama ako possessed. Ako possessed na kitu, but Mulamwah anambembeleza. Bado tu hapo ndani ya moto. Nakumbuka niliona hadi huyu jamaa designer huyu mwenye ana designiaga wasanii manguo za hatari hatari, huyu anaitwaga nani, Bespoke. Huyu mwenye alikuwa na design ya Inda zile manguo za wedding, eh. Niliona Bespoke pia pale kwa nini? Kwa moto. Nikaona Jeff Koinange. Jeff Koinange sasa, unajua Jeff Koinange vile anakuwaga amekaa nywele. Amekaa nywele, ameweka sijui ni chemical ama ni nini. Sasa hizo nywele zake zilikuwa hivyo, but now zilikuwa even bigger, alafu zilikuwa red. Ni kama zinaungua pia. Na Jeff anaenda. Alafu Jeff naye ni kama ngozi ilikuwa imetoka, sasa unaweza ona nyama ndani. You know? Kumbuka niliona nani tena? Nikaona Kasipul. Niliona Kasipul na Babu Owino. Now Kasipul na Babu walikuwa wanajaribu kulikuwa na Sakaja katikati yao. So ni kama Sakaja ameingia ndani ya moto tayari. Kasipul na Babu wako wameshikilia, mmoja ameshika mkono ya Sakaja moja, mwingine ameshika ingine. So ni kama wanajaribu kupull Sakaja out of the fire, lakini Sakaja ana sink. Ni kama Sakaja ni mzito, ana sink. Wanajaribu kumpull out, mmoja ameshika mkono, mmoja ameshika mkono, lakini yeye ni kama ni mzito kuwashinda, ana sink ndani ya moto. Yeah? At the same time nikaona Diamond na Zuchu. Alright? Nikaona Diamond na Zuchu. Same situation, same scenery. Diamond alikuwa ana sink, Zuchu sasa amemshikilia hivi. Zuchu amesimama juu ni kama amefloat kwa moto hivi na ameshika shingo ya Diamond, anajaribu kuinua Diamond out of the fire. Ameshika shingo ya Diamond itoke. Hizi vitu hata sielewi inamaanisha nini hizi vitu. Nikaona Salasya wako na Alisha Kanini. Unajua Alisha Kanini huyu msichana fulani hivi. Sijui anafanyaga nini, but nimemwona ona TikTok wapi wapi. Wako na Salasya wanapiga story na wanaungua. Ushaona hiyo situation? Wase wanapiga story lakini wanaungua. Alisha Kanini na Salasya. Alafu at the same time nikigeuka hivi kaona Aziad. Aziad ule demu wa kudance. Aziad was dancing. Ni kama dem anapenda kudance sana. Aziad ana dance tu, ana dance na ana sink, anaingia kwa moto na ana dance. You know? Yani Andrew Kibe was there, and Andrew Kibe alikuwa amevaa boxing gloves. Andrew Kibe alikuwa amevaa gloves za boxing na alikuwa ana around Andrew Kibe kuna madogi. Madogi mob, ushaona madogi kubwa kubwa, yani sura ya dogi inakaa ni kama mix ya dogi na fisi nini, zimemzunguka ni kama zinataka kumwaya, zinamvaa, lakini Andrew Kibe ako na boxing gloves na shielding the dogs, shielding the dogs, na bado wana sink pole pole kwa moto. Now the thing about this dream yenye ilinishangaza ni hasa walikuwa kwa moto, lakini ni kama hawasikii uchungu. Ni kai moto inawachoma lakini hawasikii uchungu. Hao wanaendelea tu kufanya vitu wanafanya, unaelewa? Baha wanapiga story hapo na Diana lakini wana sink. Oga Obinna amezungukwa na madem hivi, dem wa Facebook ako hapa hivi anamfinya chini, anaendelea kuzama ndani ya moto, but wanacheka tu, you understand? Sasa sikuelewa hii dream. So instead ya kurest vizuri that night of 27th April, ikashtuka, nikaamka.
By 5 nilikuwa nishaamka. So I'm a very prayerful person, and whenever something yenye si understand inanihapenia kwa life, the first thing hufanya ni kuomba. So I woke up, nikapiga magoti hapo kando ya bed, and then I made a prayer na nikauliza God, I really want to understand what is this thing, what is this thing that I'm dreaming about, na mbona na ota this night enye napanga kurelease song yangu the following day, and it's only celebrities that I'm seeing in this dream. Why? Is it that hautaki niingie kwa hii sako? Is it that is it just a dream kama za kawaida? Unajua saa zingine dreams zinakuaga tu. But now before kukuche, before daylight ingie vipoa, the spirit ikaniambia niaje, hii song najua mmehasulia sana we na timu yako. You can't imagine, we've been working on this one particular song for almost 3 months, 3 good months. Na mimi ni msee, mi huandika tu song in a day, naweza andika songs tatu nne in a day, because I write music for artists, so naweza andika songs tatu nne in a day na ni songs kali na msanii akiimba ina hit. But now hii song moja sijui sababu ni I don't know if I was nervous about it, sijui, but it take like 3 months tuna retake, tuna retake, tuna retake, tunaipitia. But now sasa imefika siku ya kurelease, we are confident about the song, we know the song is a hit. Lakini spirit inaniambia sasa ni aje? No, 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 no. Hauta release this song. Take a break kwanza. And remember sijatoa muziki for the longest time. Alafu tena saa hii na feel roho inaniambia take a break kwanza. 21 days. Nikaamua okay, I'll take 21 days. Ni fast, ni pray, niulize God, what is this all about? Because hata saa hii I still don't know what this is all about, because leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 12. This happened on the 27th of April. So I'm well into the days, naelekea 21 days. And then ta release song inaitwa Zuchu. But now ilifika saa 2 nikajua timu yote sahi, by saa hii timu yote washaamka, kwa sababu we are all anticipating for release of the song today. So tunakuaga na meetup account yetu. Nika place a conference call, nikaambia kina Devi niaje, najua mmepiga job sana, najua leo we are expecting to release our song, but na feel ni kama it's not yet time. Na feel let's pull down the music from all the platforms. Let's wait for 21 days. My spirit is telling me it's not yet time to release the song. Bro, kuconvince hawa watu ati to pull down wimbo tungoje 21 days ilikuwa hustle. Karibu ni chapwe man. Yeah. Bamdogo, acha bangi wewe. Shida gani unakuwaga nayo? Hii kitu tumeiwakia. Tunajua ni hit manze. Wacha nervousness. Wacha. Kaambia zi, sio nervousness, hata mimi najua kwamba ni kali. But some things are very spiritual, especially to artists like me. Some things are very spiritual. So guys, just understand me. We've been waiting for 3-4 months. 21 days itaisha tu. Because I also need to understand what does this dream, what does the dream mean? What does this dream mean? Yeah. But song ya Zuchu is still coming out. I know itakuwa na backlash sababu kina Devi, my management and producer wananiambia, wewe najua unaogopa ile content iko kwa song, unaona ni kama Watu watakushambulia ile kitu umeimba. Nikasema, no, mi nimezoea kushambuliwa. It's not about the song, it's about the spirit behind everything that's happening right now. So guys, if you love your artists, pray for them, because such dreams sometimes carry a lot of weight. Bamdogo.